Yes, karibu sana katika channel yako, sehemu ambako unapata taarifa, unapata simulizi pamoja na matukio mbalimbali kama ambavyo yanatufikia katika meza yetu ya habari. Na siku ya leo ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka 2021, na hii ni update kutoka mahakamani kama ambavyo asubuhi ya leo nilikusogezea kuhusiana na swala zima la Bwana Paul Christian Makonda, ambaye kama ambavyo asubuhi nilikusogezea taarifa ni kwamba ameshtakiwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kinondoni, ambako ameshtakiwa na Saidi Kubenea ambaye huyu ni mwandishi wa habari na mmiliki wa gazeti la Habari Leo pamoja na Mtanzania Digital Online Platform ambayo inatumika kwa ajili ya kutoa taarifa mbalimbali. Na taarifa hii ambayo nakusimulia muda huu ni taarifa ambayo nimeitoa pia katika YouTube channel yao ya Mtanzania Digital, ambako pia wameweza kulizungumzia swala hilo, na aliyeonekana ni mwanasheria wake akizungumzia swala hilo juu ya kile ambacho siku ya leo wamekitekeleza katika mahakama kama nilivyokuambia awali. Katika taarifa kutoka mahakamani siku ya leo ni kwamba wamefanikiwa kupeleka ombi kwa ajili ya kumfungulia kesi aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Paul Makonda kutokana na swala la matumizi mabaya ya madaraka, lakini vile vile swala jingine ambalo pia wamelihusisha ni swala la uvamizi aliofanya katika television ya Clouds ambako alivamia ofisi zao kwa mujibu wa tuhuma ambazo wanamtuhumu, na swala hilo pia lilisha kuzungumziwa kama ambavyo nilikusogezea. Kwa mujibu wa taarifa kutoka mahakamani siku ya leo ni kwamba wamefanikiwa kupeleka maombi hayo kwa ajili ya kumfungulia Bwana Makonda kesi, lakini kama ambavyo wamesema ni kwamba maombi hayo siku ya leo licha ya kwamba yamesikilizwa, lakini wameondoa mahakamani ili kwenda kuyaboresha zaidi, na hii inakuwa ni baada ya kupokea maoni na ushauri wa watu mbalimbali kuhusiana na swala la Bwana Paul Makonda, na hasa baada ya Saidi Kubenea kujitoa kwa ajili ya kumfungulia kesi. Hivyo swala hilo limeweza kuondolewa mahakamani siku ya leo, na wanasema wataliboresha na hivi karibuni wataweza kulirejesha, ila siku ya leo kwa mara ya kwanza limeweza kusikilizwa maombi ya kuweza kufungulia Bwana Paul Makonda kesi kama ambavyo walizungumza. Aidha, kwa upande mwingine wamesema kwamba katika mashtaka yao pia wamemuunganisha na mkuu wa makosa ya jinai yani DCI pamoja na mkuu wa upelelezi wa makosa hayo ya jinai, nao pia ni miongoni mwa watu ambao wamewafungulia kesi. Hivyo kesi yao inajumuisha watu watatu, na hawa wawili ni kutokana na wao kusema ya kwamba wameshindwa kumfikisha mahakamani Bwana Paul Makonda katika mashtaka ambayo yalikuwa yakimkabili. Hivyo wameamua kuwaunganisha pamoja katika kesi yao hiyo ili kuhakikisha kwamba na wao pia wanawajibishwa kutokana na kile ambacho walikifanya kwa kuto kumfikisha Makonda mahakamani. Lakini swala hili kama ambavyo nilikwambia pia asubuhi ni kwamba serikali walishalitolea ufafanuzi vizuri sana. Waziri mwenye dhamana hiyo alisema kwamba wanachosubiria ni ripoti ili kujua kwamba ni kitu gani hasa ambacho kitaendelea, na pia video hiyo nilikusogezea katika chaneli yetu wakati waziri pia anazungumza, na kama hukupata wasaa wa kuitazama, shuka hapo chini utapata wasaa wa kuona juu ya kile ambacho alikizungumza. Bana, kwa ujumla kuna mambo mengi sana ambayo yanazidi kujadiliwa, na hiyo ndio ilikuwa update siku ya leo kutoka mahakamani kuhusiana na kile ambacho kimetokea katika kesi iliyokuwa ikimkabili Bwana Paul Makonda, kama ambavyo ameweza kufunguliwa mashtaka na Saidi Kubenea akituhumiwa kuwa na matumizi mabaya ya madaraka, lakini vile vile uvamizi ambao anatuhumiwa kufanya katika television ya Clouds. Na sasa tusubirie tuone kwamba ni kitu gani hasa ambacho kitaendelea. Mimi nachokuomba tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili kuwa kwanza kujipatia taarifa mpya na matukio. Ama out.